Tunataka tume huru ya uchaguzi kwa sababu mamlaka ya rais yawe mamlaka ya rais, lakini mamlaka ya tume huru iwe yanatokana na tume ya utumishi.
Baraza la Wanawake Chadema BAWACHA limemuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kuandaa njia mbadala ya kuunda tume huru ya uchaguzi ambayo itafanya kazi yake kwa uhuru na haki. Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu mwenyekiti taifa wa Baraza la Wanawake Chadema BAWACHA Sharifa Suleiman katika ofisi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Zanzibar amesema tume hiyo itaweza kuhakikisha upatikanaji wa fedha za kutosha katika mfuko mkuu wa hazina bila ya kusubiri bajeti kutoka serikalini.
Tunataka tume huru itakayoweza kuihakikishia tume mfuko wa fedha za kutosha. Tunataka tume ambayo itakayoweza kupata fedha ya kutosha kutoka katika mfuko mkuu wa hazina. Moja kwa moja tunataka tume, ili tume iwe huru, tunataka ihakikishiwe fedha ya kutosha kutoka katika mfuko mkuu wa hazina, na si tu kusubiri huruma ya serikali kama ilivyo sasa.
Akitoa wito kwa wanawake, taasisi na viongozi mbalimbali, Sharifa amesema kila mmoja ana wajibu wa kudai tume huru ya uchaguzi ili kupata haki yao ya msingi kwa kuendeleza demokrasia katika nchi ya Tanzania.
Sisi Baraza la Wanawake, natoa wito kwa kina mama wote, viongozi kutoka ngazi ya majimbo, wilaya na mikoa, tuendeleeni kupaza sauti zetu kudai tume huru ya uchaguzi. Tume huru ya uchaguzi ndiyo itakayopelekea kupata viongozi waadilifu na waaminifu. Vinginevyo hatutoweza kufanikiwa na kufikia malengo yetu.
Mwanzoni, naibu katibu wa Baraza la Wanawake Chadema BAWACHA Zanzibar Bahati Chum amesema tume huru ni miongoni mwa tatizo kubwa linalohitaji kupiganiwa kwa kutafutiwa njia sahihi ili kujenga umoja na mshikamano kwa wananchi.
Kuhusiana na suala letu kuu linalotukabili sisi wa Tanzania na tunalolipigania kwa wivu mkubwa sana hapa kwetu, na mpaka hii leo imekuwa ni sababu kubwa sana na imekuwa ni kero kubwa sana kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ni suala ambalo linaweza likatusaidia na kwa kushirikiana pamoja na Watanzania kulipigania kwa nguvu yetu zote na kulipigia kelele ili tuweze kuipata ile Tanzania tunayoihitaji. Kwa maana hiyo, ningependa sana kumkaribisha kaimu mwenyekiti BAWACHA Taifa aje azungumzie suala hili ili wote tuweze kupata mwanga na tupate njia kama Watanzania tuweze kushirikiana na viongozi wetu wa vyama vya siasa pamoja na viongozi wa vyama vya upinzani kupigania suala hili ili kuweza kupata ile Tanzania tunayohitaji. Kwa hiyo ningependa kaimu mwenyekiti Mheshimiwa Sharifa Suleiman asogee aweze kuzungumza na Watanzania wote kupitia nyinyi waandishi wa habari hii leo kufikisha ujumbe huu pamoja na wanaopenda maendeleo wote.
Lengo la kikao hicho ni kupigania uundwaji wa tume huru ya uchaguzi kwa kujenga demokrasia. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.